Ya kuwa jitu katika roho.
How to be a giant in the spirit.
Hebu sema jinsi ya kuwa jitu
How to be a giant in the spirit.
katika roho. Sema tena. Sema jinsi ya kuwa jitu katika roho.
How to be a giant in the spirit.
Ndiyo, tunapigwa na adui kwa sababu ya uchanga wetu katika roho.
We are attacked by the enemy because of our youngness in the spirit.
Hatujakomaa katika roho
We are not strengthened in the spirit.
au hatujaiva kwa kiwango cha kupambana na adui yetu katika ulimwengu wa roho.
We are not ripened in the levels of tackling our enemy in the spiritual realm.
Ni mpango wa Mungu kutuona tunakomaa kiroho, sio tu kukua, lakini kukomaa kiroho kwa kiwango cha kuwa jitu.
It is the plan of God to see us strengthened in the spirit, not only growing, but being strengthened in the spirit, in the levels of being a giant.
Ukatokea mbele ya adui yako na ukawa na nguvu ya kumshambulia, ukawa na nguvu ya kumpiga, ukawa na nguvu ya kummaliza.
You appear before your enemy and you have the power to attack him. You have the power to attack him. You have the power to finish him up.
Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo mtume, ngoja nishuke, alipokuwa anaongea
When Apostle Paul was talking with the Hebrews, the book of Hebrews,
na Waebrania, kimsingi kitabu cha Waebrania kinasadikiwa kwamba kiliandikwa na Paulo mtume,
it is thought to be written by Apostle Paul,
lakini wanazuoni bado wana debate
but they are still debating.
ni Paulo mtume aliandika au nani, kwa sababu jumbe zake zinafanana na Paulo mtume.
Is it Apostle Paul that wrote it? Because his messages are the same with Apostle Paul.
Kwa hiyo wasomi wa Biblia bado wana debate, lakini utakuwa salama zaidi kama utasema Mwebrania anasema,
So the ones who the Bible, they are still debating. But you'll be well. The Hebrew said,
kama ambavyo utakuwa salama badala ya kusema Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi.
as you be saved, instead of saying, David is saying in the book of Psalms.
Nani amekwambia kwamba Zaburi imeandikwa na Daudi peke yake?
Who told you the book of Psalms is written by David himself?
Kwa hiyo utakuwa salama ukisema Mzaburi anasema.
It will be good if you say the Psalms says.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapa tuseme Mwebrania anasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5,
So here we say the Hebrew. He says this in the book of Hebrews chapter 5,
tuanzie mstari wa 11.
from verse 11.
Waebrania
Hebrews
sura ya 5
chapter 5,
tuanzie mstari wa 11 afu tuende mpaka mstari wa 14.
from verse 11 to 14.
Unahitaji kuelewa zaidi.
You need to understand most.
Tukiingia kwenye maombi na maombezi, uweze kuwa nafasi nzuri sana ya kupambana na adui.
When we get in prayers, you have a good chance of tackling the enemy.
Sema amen.
Say amen.
Anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Mmekuwa wavivu wa kusikia. 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Uwe hai.
Be alive.
Angalia ule mstari wa 12 vizuri.
Look at verse 12 well.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Hebu sema kwa maana iwapasapo kuwa walimu.
For one, we ought to be teachers.
Aha. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji mafundisho, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mwebrania huyu ambaye nimekuambia habari zake anaongea na Waebrania.
This Hebrew that I told you, he's speaking to the Hebrews.
Ule mstari wa 11 pale anasema,
In verse 12, verse 11, he says,
napata shida kuwaeleza.
I get trouble to explain it to you.
Napata shida kuwaeleza, napata utata kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia.
I get troubled because you're weak of listening.
Yaani kama mnasikia basi anaingilia kushoto, yanatokea kulia.
If you hear, it gets in the left and comes out in the right.
Hamuyatendei kazi.
You don't work on them.
Au kama mkija amji kama watu wanaotamani kukua, mnakuja kama watu ambao wanatamani tu kuendelea kuwa wachanga.
Or when you come, you don't come as people wish to mature. You come as people who wish to be young.
Mmekuwa wavivu wa kusikia.
You are weak of hearing.
Alafu anasema wakati mwingi umepita, ile 12.
And he says,
Ijapowapasa kuwa walimu, bado mnahitaji kulishwa maziwa, kunyeshwa maziwa.
you need to be drink of milk.
Kuna viwango ambavyo Mungu anataka kama watoto wake tuvifikie.
There are levels that God wants us as his children to reach.
Kiwango cha kuwa mwalimu ni kiwango cha kuwa umevuka madarasa kadhaa ya kiroho na umekuwa sasa mkomavu, unaanza kuwaelekeza wengine wakati wewe umeshapimwa tayari na umepita mitihani yote.
The level of being a teacher is the level of crossing certain classes spiritually. And you are grown, you're matured. You start to instruct others while you already measured and you have passed all the tests.
Sema amen.
Say amen.
Anasema wakati umepita.
He said the time has passed.
Ukishakuwa WRM zaidi ya miezi mitatu, unajua kuomba, unajua kupambana, unajua kusoma na kufungua neno, tayari Mungu anataka uwe na viwango vingine kama giant.
When you're in WRM, more than 3 months, you know how to pray. You know how to tackle. You know how to read and open the word. God wants you to have other levels as a giant.
Hahitaji kukuona ukiwa bado una maisha kama ya mchanga wa kiroho,
He doesn't want to see you in still having a life as the young one in the spirit.
una maisha kama mtu ambaye hajakomaa kiroho.
Like somebody who has not matured in the spirit.
Wakati umepita.
The time has passed.
Ijapowapasa kuwa walimu, bado mnahitaji maziwa.
When you're supposed to be teachers, you still need milk.
Mnahitaji maziwa, mafundisho ya kwanza ya Mungu.
You need milk. The first teachings of God.
Mafundisho ya kwanza yapi ya Mungu?
What first teachings of God?
Acha dhambi,
Let go of sin.
usiibe, usiue, usizini.
Do not steal, do not murder, do not commit adultery.
Hivi unahitaji kuvisikia.
You don't need to hear that.
Amen. Kama umeshafika hapa, hivi vitu vidogo vya chini.
If you already arrived here, these are small things.
Mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, vitu vya kawaida.
Receive Jesus to be the Lord and Savior of your life. They are normal things.
Amen. Vya kawaida.
They are normal things.
Sijui una Roho Mtakatifu, je, Roho Mtakatifu ni vya kawaida.
You have the Holy Spirit or not. They are normal things.
Mlisikia shuhuda ya Mama Prophet, anasema alijaa Roho wa Mungu bila kufundishwa.
You heard the testimony of prophetess. The Spirit of God went to her even without teaching, even without being taught.
Bila kufundishwa. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa wewe unahitaji kusikia kila siku mafundisho machanga,
Now you need to hear every day the small teachings,
mafundisho ya watoto ambao hawajakomaa.
the children's teachings that are not matured.
Muda mwingi umepita, wakati ambapo ulipaswa kuwa mwalimu wa kuwafundisha wengine, wa kupambana na ngome za adui, bado haujawa mwalimu.
A lot of time has passed while you are supposed to be a teacher, to teach others, to tackle the rocks of the enemy. You're not a teacher yet.
Anasema Mwebrania,
The Hebrew says,
bado unahitaji kulishwa, kunyweshwa uji, kunyweshwa maziwa, kwa sababu chakula kigumu hakikufai.
you still need to be fed, to be drinking porridge, to drink milk, because the hard food is not fit for you.
Bado ukipimwa katika roho unaonekana ni mchanga.
When you're tested in the spirit, you are seen as a young one.
Ukipewa mfupa utakutoa vidonda kwenye mapengo.
When you're given a bone, it will move.
Na tukizungumza habari ya kupambana na wachawi, kupambana na nguvu za giza, kupambana na mamlaka ya kuzimu, unyang'anye baraka zako, uchukue miujiza yako, yes, inakuhitaji binafsi kuwa giant.
And when we speak of tackling of witches, tackling the power of darkness, tackling the doors of hell, to grab your blessings, to grab your miracles, it needs you to be a giant.
Lakini vinginevyo basi itabidi uwe mchanga kila siku na kuendelea kuwekewa mikono na kuombewa.
Otherwise, you need to be young every day and to continue to be laid hands on, to be prayed for.
Leo nataka hiyo roho ikuachie, uwe giant mwenyewe, uwe jitu mwenyewe.
Today, I want that spirit to let you go, to be a giant by yourself. To be a giant by yourself.
Sema amen.
Say amen.
Lazima ifike mahali ukomae.
It must reach a point. You'll be matured.
Ukitokea kwa prophet,
When you come to prophet,
hauhitaji prophet niombee, niwekee mkono.
you don't need the prophet pray for me, lay hands on me. No.
Prophet niombee, hapana.
No.
Ikifika unamwambia prophet,
When you come, you say, Prophet,
neno moja nataka kutoka kwako juu ya maisha yangu.
I want one word from you upon my life.
Na prophet akisema kwamba umebarikiwa, unasema amen.
When the prophet says you're blessed, say amen.
Unaondoka. Sema amen.
And you go, say amen.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mchanga kiroho ukimwambia unasemaje?
But the young one in the spirit, and what do you want?
Ndoa yangu, biashara yangu inateketea.
This is my marriage, my business.
Anagalagala chini. Kwa hiyo unaanza kumwangalia, anagalagala mpaka anaisha.
You see moving down.
Anataka draw attention yako ya kumuonea huruma.
Wants the attention of being pitied for.
Anataka sympathy kutoka kwako. Lakini wewe uliyekomaa kiroho, ukitokea kwa prophet, mwambie prophet, najua ni masihi wa Bwana, tamka neno moja tu na roho yangu itapona.
But you, the one who is matured in spirit, when you come to the prophet, you say, "Prophet, you know you're God's Messiah. Speak one word and my spirit will be healed."
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema hajaniona, hajaniwekea mkono.
But he hasn't seen me. He hasn't laid hands.
Yani kumpata ni shida. No, nilikuwa nakukomaza. Wangapi mmeenda kwa watumishi wengi mukaonana uso kwa uso lakini hamjapata kitu?
How many of you gone to many servants? Seen them face to face, but you got nothing.
Mmepanga foleni mara ngapi?
How many rows have you made?
Kwenye makanisa mangapi? Kwenye huduma ngapi?
In how many churches?
Mpaka sehemu zingine umefanyika mateka bila neno na hujapata kitu.
Other places, you're caught without the word. And you haven't got anything.
Umebaki umedumaa hapo hapo.
You're just stunted right there.
No. Tatizo sio kwenda kumuona.
The thing is not to see them.
Moyoni mwako, rohoni kwako umekomaa.
In your heart, in your spirit, are you matured?
Maana aliyekomaa anapotokea kwa masihi wa Bwana anajua nafasi yake, anajua ya kuzungumza, anajua jinsi ya kudaka zile baraka ambazo masihi wa Bwana anaweza akamtamkia.
The one who is matured, when he appears to God's Messiah, he knows his position, he knows what to speak. He knows how to grab the blessings that God's anointed one has listed them.
Asiyekomaa kiroho
The one who is not matured in spirit,
hawezi kutulia na masihi wa Bwana.
he cannot settle with God's anointed one.
Akisikia leo juma ngapi? Jumanne, kuna vikundi vya wamama kutoka WWW KKKKK GGGGG SSSS na kutoka Wanakusanyika wapi?
When he hears today is Tuesday,
Kwenye chumba cha manani. Na kifika tushikamane mikono jamani. Jamani, sasa tuombeane maana wakati ni mgumu sana. Hebu mama nani tuongoze. Hey, Baba, tulikuona jana ukitupigania na leo pia Baba tunakuamini. Mwenzetu muangalie hori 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 hori. Na hori la kulia ng'ombe hapo hapo linatajwa. Hapo kutoka hapo, amen amen amen. Karudi makazi tena, bado yuko mule mule kwenye mapambano. Alhamisi wapi? Alhamisi sasa tunakutana na Mtini Church na tutaenda na Mablangeti Church. Tutakwenda sasa saa ngapi? Saa 9. Haraka haraka haraka. Imefika jamani, nakwenda kwa Mablangeti na Mtini Church. Yaani anakuwa a little bit kama mtumwa.
he's just like a slave.
Mnaelewa eh?
Do you understand?
Tatizo liko wapi?
Where is the problem? He's not matured spiritually yet.
Hajakomaa bado kiroho kwa kiwango cha kujua na muhitaji masihi wa Bwana ambaye niko mbele yake, akitamka neno ni dake hilo, afu nisimame nalo bila kuchanganyikiwa.
In the level of knowing. He needs God's anointed one that is before him. When he speaks a word, he grab it and you stand with it without being confused.
That's all. Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Changamoto yako nikiangalia naiona kama makapi mbele za Bwana.
When I look at your challenge, I see it as
Naiona kama mavumbi kwenye upepo.
I see it as dust in the wind.
Vumbi aliwezi kushindana upepo.
The dust cannot conquer the wind.
Ukitokea upepo, vumbi linayayuka lenyewe.
When the wind appears, the dust scatters itself.
Changamoto yako naiona kama nta kwenye jua.
I see your challenge as a moth on the sun.
Lazima nta iyayuke. Nisikie amen yako ya kishindo.
Let me hear your conquering amen.
Sasa nisikilize. Tunahitaji kuwa magiant, kuwa majitu katika roho, ili tuweze kumpiga adui yetu mbele yetu.
We need to be giants, to be giants in the spirit, so that we can attack our enemy before us.
Tuna adui mbele yetu mkubwa anayezuia vitu vyetu vingi sana.
We have a great enemy before us who obstructs a lot of things of ours.
Na ukinielewa leo mahali hapa, utarahisisha kazi ya wewe kubarikiwa.
If you understand me here in this place, you simplify the work of you being blessed.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Nikirudia andiko hili la Waebrania 5:11 mpaka 14, anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
When I repeat the scripture of Hebrews 5 and verse 11 to 14,
Kwa maana Iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumainie maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa, sema kwa kutumiwa, zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Watu wazima akili zao
Grown people, their minds,
zimezoea kutumiwa.
they are used to be used.
Mungu akisema fanya hiki, hata kama itagharimu uhai wake, hata kama itagharimu mali zake, yuko tayari kufanya.
When the Lord says do this, even if it costs his life, even if it costs his property, he's ready to do it.
Ambaye hajakomaa, ukimwambia, Mungu akimwambia fanya hiki, kinagharimu pesa zake, mali zake, nyumba zake, uhai wake, anasema no, hiyo atakuwa shetani.
The one who is not matured, and God tells him do this, it costs his money, his property and houses. He says, this is the devil.
Anaanza maombi ya vita vya kiroho, ninakuamuru shetani kwa jina la Yesu, toka, huna mamlaka, huwezi kunichukulia.
That's spiritual warfare. Says, devil, go away, you cannot take it.
Unajua fahamu zake hazijazoezwa kutumiwa na Mungu,
No, his mind is not used to be used by God.
ni mchanga kiroho, hawezi kupambanua lililo baya na jema.
He is still young in the spirit. He cannot discover what is good and what is right.
Linakuja jema, yeye anajua ni baya.
The good one comes and he knows it's bad.
Jambo la baraka linakuja kwake, la kuinuliwa kwake, la kufanikiwa kwake, yeye anasema no, as long inagusa maisha yangu, inagusa akaunti yangu, inagusa mali zangu, ila shetani, shetani umeshindwa, huwezi, Mungu sio namna hiyo, na kupiga moto.
A thing of blessing comes to him, of being lifted up, of his prosperity. He says no. As long as it costs my life, touches my account and my property. This is of the devil. You are defeated.
Kumbe anampiga moto malaika wa Bwana.
He's firing the angel of the Lord.
Fikiria baba yetu wa imani Ibrahim, akili zake zilizoweza kutumiwa na Bwana.
Just think, our spiritual father Abraham, his mind, it was used to being used by God.
Kwa hiyo Mungu alipomtokea, Mungu yule yule ambaye alimwambia mwakani majira kama haya nitakupa mwana wa kiume,
So when God appeared to him, the God that told him, next year, a season like this, I'll give you a male child.
akapata mwana wa kiume, akamwita Isaka, akamlea miaka 12, amekuwa kuwa mtoto.
He got a male child and called him Isaac. He's 12 years when he was a child.
Alafu Mungu anamtokea tena, anamwambia mchukue mwanao umpendaye Isaka, mpeleke mlima Moria ukamteketeze awe sadaka machoni pangu.
And God appears, says, take your child, the one that you love, take him to Mount Moriah and consume him. He shall be an offering before me.
Ombi lile la Bwana la kumuomba Ibrahim amtoe mwanae wa kiume wa pekee, angeongea na Sara mke wa Ibrahim, ambaye akili zake zilikuwa hazijazoezwa kutumiwa na Bwana, ninakwambia angekataa Sara,
The request of the Lord of asking Abraham to give his only male child. If he talked to Sarah, the child, the wife of Abraham, that the mind was not used to being used by God, she would refuse.
angekataa, kwa sababu amekaa miaka mingi ana mtoto, umri wake umeenda, alafu Mungu anamwambia akamchinje mtoto.
She would have refused. Because she stayed a lot of years without children. Her age was gone. And God says, go and slaughter your child.
Angesema kama alikaa tumboni kwangu miezi 9, siendi kuua.
Say, if he stayed in my womb 9 months, I'm not going to kill him.
Mungu, kama ni sadaka nitoe mimi.
If it's an offering, just take me.
Lakini alimwona Ibrahim akasema, huyu akili zake zimekomaa, amekomaa kiroho, nikimwambia kamtoe mwanao umpendaye atafanya.
But she saw Abraham and said, this one, the mind is matured. He's matured in spirit. If I tell him, go and give your only child, he'll do it.
Kwa hiyo hata utokaji wa Ibrahim pale makazi, hakumwaga mke wake kwamba nakwenda Moria kumchinja mtoto kama sadaka.
So even the appearing of Abraham at the residence didn't tell his wife, I'm going to Moriah to slaughter the child as an offering.
Hapana.
No.
Alimwambia mama, tunatoka mimi na mtoto kwenda kumtolea Bwana dhabihu,
Said woman, I and the child are leaving to go and give to the Lord an offering.
tunakwenda kuabudu.
We are going to worship.
Alafu mtoto katwishwa kuni, kumbe ndio madhabahu yenyewe, kapewa na kiberiti akishike.
And the child was given firewood. That is the altar itself. He was given a matchstick to hold.
Njiani anauliza, baba, kuni hizi hapa, kiberiti hiki hapa, lakini sadaka ya kumtolea Bwana iko wapi?
On the way, he asked, Father, here's the firewood. The matches are here. But where is the offering to give to the Lord?
Ibrahim anamwambia mwanawe, Mungu mwanangu atajipatia huko huko sadaka, atajipatia huko huko.
Abraham told her, God will get it for himself. He will get it from himself.
Alikuwa anajua Mungu amezungumza, nimemuelewa, hawezi kuniangusha mbele ya safari.
He knew God has spoken. I've understood him. He cannot put me down in the journey.
Mungu anapoongea na mtu aliyekomaa
When God speaks to a matured person
kwa kufanya jambo ambalo wakati mwingine inaonekana la hatari, ana malengo ya kumbariki, ya kumuinua, ya kumshindia dhidi ya adui zake.
to do something that is dangerous, he has a purpose of blessing him, of lifting him up, of conquering against his enemies.
Sasa
Now,
jinsi gani tunaweza kukua kiroho kwa kiwango cha kuwa giant?
how can we grow Mature to be a giant.
Tutaangalia njia kadhaa.
We'll look at certain ways.
Tutaangalia njia kadhaa ambazo kwa hizo
We'll look at certain ways that in that,
tukizisimamia sawasawa
when we stand in them well,
kama kanuni au miongozo yetu katika maisha ya kiroho,
as the instruction the lead in the spiritual life,
basi kila mmoja atakuwa na nafasi nzuri
each one of us will have a good chance of tackling the enemy.
ya kupambana na adui. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Njia ya kwanza,
The first way.
njia ya kwanza,
The first way.
lisha kwa wingi roho yako
Feed. Feed plentifully your spirit
neno la Mungu, au lisha neno la Mungu kwa wingi rohoni mwako.
the word of God. Feed the word of God plentifully in your spirit.
Iweke sawa sawa. Ilishe neno roho yako.
Feed your spirit the word.
Ilishe neno la Mungu kwa wingi roho yako.
Feed your spirit with the word of God plentifully.
Biblia
The word, Bible,
ni neno la Mungu, lakini si neno la Mungu.
is the word of God, but it's not the word of God.
Nabii unasemaje?
Prophet, what are you saying?
Biblia ndiyo neno la Mungu, lakini si neno la Mungu.
The Bible is the word of God, but it's not the word of God.
Ila unapaswa kulisoma kwa uangalifu.
But you're supposed to read it carefully.
Ndani ya Biblia,
Within the Bible,
pamoja na kwamba kimeandikwa ni kitabu kitakatifu,
with it being written as the holy book, but within the Bible,
lakini ndani ya Biblia kuna mistari ya Mungu,
they are the words of God,
kuna mistari ya mwanadamu, kuna mistari ya shetani.
they are the words of man, and they're the words of the devil.
Kuna maneno Mungu anazungumza, kuna maneno mwanadamu amezungumza, yamekuwa quoted humo, yamenukuliwa humo.
They are words that God speaks. They are words that man has spoken. They are quoted in them. They are not, and they are words that the devil has spoken.
Na kuna maneno shetani amezungumza. Kuna maandiko yanasema
There's a word that says,
nitampiga mchungaji, kondoo watawanyike.
I will attack the shepherd and the goats will scatter.
Hayo ni mawazo ya shetani.
Those are the words of the devil.
Kuna maandiko yanasema kisha shetani akamshawishi Daudi awahesabu wana wa Israeli, na Daudi akashawishika akamkosea Mungu.
There's the word that says, and the devil convinced David to count the children of Israel. And David heard them and went against God.
Hayo ni maneno ya mwandishi wa kitabu hicho,
Those are the words of the person who wrote that book.
akinukuu tukio ambalo shetani alifanya kwa Daudi.
He quoted the action that the devil did to David.
Kama mchunguzi mzuri wa Biblia, ukisoma Mathayo 4 au Luka 4, utagundua pale kuna maneno ya Yesu na ya shetani.
If you're a good researcher of the Bible, when you read Matthew 4 or Luke 4, you discover that they're the words of God and the devil.
Kisha Ibilisi au shetani akamchukua Yesu,
Say the devil took Jesus
akamuonyesha miliki ya dunia yote, akamwambia ukianguka na kunisujudia nitakupatia miliki yote ya ulimwengu.
and showed him the inheritance of the world and said, if you fall and bow to me, I will give you all this inheritance.
Maneno yale sio ya Mungu, ni shetani anamwambia Yesu ukinisujudia, lakini hapo kwenye Biblia.
The words of the devil to Jesus, but they are in the Bible.
Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu, lakini si neno la.
The Bible is the word of God, but it's not the word of God.
Unapolisoma ili liwe neno la Mungu, lazima akili zako ziwe zimekomaa,
When you read it, so it be a word of God. Your mind must be matured.
zina uwezo wa kupambanua kwa maongozi ya Roho wa Bwana lipi la Mungu, lipi la shetani, lipi la mwanadamu.
They have ability to differentiate by the leading of the Spirit of God, which one is of God, which one is of the devil, and which one is of man.
Kuna andiko inasema Yesu alipokuwa msalabani akasema
The word that says, when Jesus was on the cross, he said,
roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
my spirit is in sorrow of death.
Alipokuwa anakwenda kuomba pale, Yesu alisema kama mwanadamu.
When he was going to pray,
Alipokuwa msalabani akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
he said, Father, in your hands I lay my spirit.
Alisema kama mwanadamu.
He said it as man.
Ayubu alipokuwa anaumwa akasema pasipo mwili huu nitamuona Bwana, nami najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
When Job was sick, he said, without this body, I will see the Lord. Who knows my Savior is alive.
Nami najua mtetezi wangu yu hai.
Who knows that my deliverer is alive?
Ameliongea Ayubu kama mwanadamu
He was speaking as man
akiwa anamuelezea Mungu wake.
while he was explaining of his God.
Kwa hiyo huwezi kuchukua hayo maneno ambayo Ayubu kayasema ukasema ni Mungu hapa amesema, pasipo mwili huu nitamuona Bwana, mtetezi wangu yu hai.
You can't take the words that Job spoke and you say it's God who has said, without this body I'll see God.
Sasa Mungu anasema na nani? Hapo anasema na nani? Huyo ni mtu amesema.
It is man that has said it.
Amen. Amen. Lakini ukuta andiko inasema roho zote za wenye mwili ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Find the scripture saying, all the spirits with the body are mine, says the Lord of hosts.
Hapo ni Bwana Mungu amesema.
It is the Lord that has said it.
Niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo magumu msiyoyajua.
Call me and I shall answer.
Ni Mungu amesema, tumwite.
I'll show you the difficult things you've not known. It's God speaking. We should call him.
Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu uwe makini.
When you read the word of God, be careful.
Sasa nakuja kwenye pointi ya msingi hiyo hiyo, lisha sana neno la Bwana ndani yako, ndani ya roho yako.
I'm coming to the important point. Feed mostly the word of God within your spirit.
Hakikisha asubuhi, mchana, jioni unapata angalau sura moja ya Biblia
Make sure in the morning, in the afternoon, in the evening, you get at least one chapter of the Bible.
unaisoma.
You read it.
Na unaposoma itumie akili yako vizuri, elewa neno hili ni Mungu anazungumza hapa
When you read it, use your mind well. Understand. This word, is it God speaking here?
au ni mwanadamu huyu
Or is it man?
au ni shetani?
Or is the devil?
Msipende kusoma neno kama nataka kukua kiroho.
Do not like to read the words if you want to grow spiritually.
Usipende kusoma neno kamstari kamoja,
Do not like to read the word in one verse.
katakuua.
It will kill you.
Ndio maana maandiko yanasema andiko huua, lakini Roho Mtakatifu anauisha.
That's why the word says the word kills, but the Holy Spirit restores.
Andiko inaua vipi? Unapochukua mstari mmoja,
When you take one verse,
kuna ile tabia ya wavivu, tabia ya wale watu wavivu, anaomba, hey Mungu, ninaomba unisaidie, nipe ishara siku ya leo nitakapoamka.
there's the behavior of the weak ones. Prays
Haleluya, rika pa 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 pa, asante Bwana. Alafu anaenda anachukua Biblia yake, pap, muda wa kusoma ana.
and takes the Bible.
Baba, andiko nitakalokuta leo ndio liwe hilo hilo kwenye maisha yangu.
Says, Father, the word that I find today, it should be the one in my life.
Alafu unafungua unakuta mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Haya, beba hilo. Umetoka kuomba, Baba, kwa jina la Yesu nisaidie leo maisha yangu yaende, yapige hatua, nifanikiwe, nitakachofanya wewe Mungu nitangulie, nipe ishara leo ya kuwapiga adui zangu.
You're from praying.
Biblia imeandikwa, lazima tujitue na neno. Baba, nitakalofunua leo ili andiko, yani ndio liwe la kwangu.
Father, what I open today, it should be the word. It should be mine.
Si ulielewi? Yaani ulichokitaka sicho ambacho umekiona.
What you wanted is not what you've seen.
Kwa hiyo unabaki. Sasa yule anayechanganyikiwa namuona anaanza.
The one that is confused, you see them.
Sasa anatafuta la kumfavor. Itakaloendana na matakwa yake, kitu ambacho si kibaya, lakini kwa nini ujichanganye?
He looks for the one to favor. Why should you confuse yourself?
Kwa nini ujichanganye? Okay, unafungua pa, maandiko yanasema kisha roho Yesu akaitoa roho yake.
Why should you confuse yourself? You open up.
Si umefungua mwenyewe? Andiko pa na ti, kisha akaitoa roho yake.
You say, and you remove the spirit.
Mungu wangu, haya itoe roho yako na wewe.
Remove your spirit.
Hello. Uwe hai.
Be alive.
Chukua mlango mmoja
Take one door
usome kwa kutulia, na unaposoma kule ndani angalia katika ile mistari
and read it in calmness. When you read it within, look in the verses.
Mungu ameongea nini, sehemu ya mwanadamu iko wapi, ya shetani iko wapi.
What has God spoken? Where is the place of man?
Sio lazima kila mlango ukute sauti ya shetani.
And ways of the devil? It's not a must every chapter. You will meet the voice of the devil.
Sio lazima kila mlango utakaosoma utakuta sauti ya mwanadamu.
It's not a must that every chapter you read. You meet the voice of man.
Biblia za Kiingereza kwa mfano kama hizi version za King James, ukifungua kwenye Agano Jipya ukikuta kuna mistari miekundu imewekwa au maandiko yamechapwa kwa rangi nyekundu, mengine ni meusi, unajua ni maneno Yesu ameyazungumza, wanakutofautishia.
The English Bibles, like the King James Version, when you open in the New Testament, when you find red words, others are black. No, it's the word Jesus has spoken. They differentiate.
Kwa maneno haya mekundu haya ni kauli ya Yesu, kauli ya Mungu mwenyewe.
The red ones, Jesus or God's words himself.
Halo? Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mzaburi anasema katika Zaburi 119
The Psalm says in Psalms 119
mstari kuanzia wa 10 hadi wa 11.
from verse 10 to 11.
Zaburi 119
Psalms 119
mstari wa 10 hadi wa 11.
verse 10 to 11.
Maandiko yanasema hivi:
The word says,
kwa moyo wangu wote nimekutafuta, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. 11, zingatia. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hebu sema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
in my heart I have put thy word, I might not sin against you.
Mzaburi huyu anasema kwa moyo wangu nimekutafuta,
The Psalm says, by my heart I have looked for you,
nimekutafuta ili nisipotelee mbali na maagizo yako na sheria yako na amri zako na maongozi yako.
that I'm not lost from your commandments and your leading.
Nimekutafutaje? Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
How did I look for you? In my heart I have put your word that I may not sin against you.
Hataki amkosee Mungu kwa sababu ya makosa makosa.
He doesn't want to go wrong against God because of the wrongness.
Dhambi ni makosa tunayoyafanya kila siku.
Sin is wrongness that we do every day.
Na hata kama tunakosea, bado kwa kuwa tunaishi, tuna nafasi ya kumkimbilia Mungu na Mungu yuko tayari kutusamehe.
Even if we are wrong, because we are living, there's a chance to run to God and He's there to forgive us.
Unapokosea huwa anasema kila siku usimkimbie Mungu.
When you are wrong, do not run away from God.
Ukikosea dawa sio kumkimbia Mungu.
When you are wrong, the medicine is not running from God.
Kwa sababu utamkimbia leo, lakini ukifumba macho yako ukalala mauti, bado unakwenda kukutana naye katika hukumu.
Because you run away today, when you close your eyes, you sleep in death. You still meet Him in judgment.
Midhali unaishi, ukigundua umekosea, dawa pekee ni kumkimbilia Mungu na kuomba radhi kwake,
As long as you're living, when you're wrong, the only medicine is to run towards God and to ask for forgiveness from Him.
kuomba msamaha kwake,
To ask for forgiveness from Him.
kuomba toba.
To ask for repentance.
Mwambie Mungu, nisamehe, nimekukosea, nimefanya 1, 2, 3.
Tell God, forgive me. I'm wrong against you. I've done 1, 2, 3.
Mungu ni wa rehema, atakusamehe.
God is of mercy. He will forgive you.
Kumbuka hukujiumba mwenyewe.
Remember, you didn't create yourself.
Kumbuka wewe ni kazi ya mikono yake.
Remember, you are the work of His hands.
Utake usitake, utamrudia aliyekuumba tu.
You want it or not. You return to the one who created you.
Huna mamlaka na roho yako, huna mamlaka na mwili wako.
You have no authority over your spirit. You have no authority over your body.
Sasa soma neno kwa wingi, lijae ndani yako.
Now, read the word plentifully. It should be filled in you.
Na unaposoma neno lazima uelewe neno lina viwango viwili vya tafakari.
And when you read the word, you must understand the word. It has two levels of thinking.
Litafakari ndani ya viwango viwili.
Think of it in two levels.
Neno unapolisoma lina logos.
When you read the word, it has logos.
Andiko unalolisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni logos.
The word that you read from the book of Genesis to Revelations is logos.
L O G O S. L O G O S. Logos ni Kigiriki
Logos. It is Greek.
au wanasema Kiyunani. Logos ni andiko tu ambalo limeandikwa.
Logos. It is just the word that is written.
Hata gazeti unalolisoma la kidunia, ukurasa wa kwanza mpaka ule wa mwisho nyuma, yaliyoandikwa ni logos.
Even the magazine you read, from the first chapter to the last chapter, that are written are logos.
Novel unayopenda kuisoma ni logos.
The novel you like to read, it's logos.
Biblia hii, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni logos.
This Bible, the book of Genesis to Revelation, it's logos.
Lakini ndani ya logos
But within logos,
tunapata kiwango cha pili cha neno,
we get the second level of the word.
kinaitwa rema.
It's called Rhema.
Rema
Rhema
ni neno la ufunuo linalokuja kwa wakati juu ya maisha yako.
is the word of revelation that comes within time upon your life.
Rema, natamani uelewe, sio rehema.
Rhema. I wish you understand. It's not Rehema.
Rema, R H E M A.
It's Rhema.
R H E M A. Rema, sema rema.
Say Rhema.
Sema tena rema. Rema, unaposoma logos au ili neno andiko linakuja kwa ufunuo, linakuja kwa nguvu.
Rhema. When you read Logos, or the word that it comes in revelation, it comes in power.
Na rema linapokuja huwa lina support changamoto ulionayo.
And when Rhema comes, it supports the challenge that you have.
Unataka kupata mtoto, upo kwenye maombi, rema inapokuja inakufunulia watoto wangapi unakwenda kuzaa.
You want to get a child. You're in prayers. When Rhema comes, it reveals to you how many children you're going to give birth to.
Unasoma andiko alafu unakutana na andiko la uzao tu,
You're reading the word and you meet a scripture of offspring only.
na linapokuja kwako inakuja kwa nguvu,
When it comes to you, it comes in power.
na utalidaka kama la kwako.
And you grab it as it's yours.
Roho wa Mungu analiangazia lile neno.
The Spirit of God lights on that word.
Roho wa Mungu anaangazia ile logos, na akiangazia ile logos, logos ina change, inakuwa neno la ufunuo kwako, linakuwa neno la ufunuo kwako, unapata rema.
The Spirit of God lights on the Logos. When he lights on the Logos, the Logos changes. It becomes a revelation to you. It becomes a word of revelation to you. You get Rhema.
Alafu rema inakutoa kwenye matatizo.
And Rhema, it removes you from the trouble.
Rema ni ufunuo, na ufunuo huo unaleta ufumbuzi.
Rhema is revelation. And revelation brings solution.
Narudia tena, rema ni neno la ufunuo, na ufunuo huleta ufumbuzi.
Rhema is the word of revelation. And revelation, it brings solution.
Hata nikija kwako nikakutolea unabii kwa habari ya maisha yako, bado inatakiwa na rema ndani ya moyo wako.
Even when I come and give prophecy to you about your life, you still have to have Rhema in your heart.
Ndio maana sisitiza muhimu mnatembea kiroho zaidi.
That's why I always say to walk in the Spirit.
Usikie ujumbe niliokupa ndani ya moyo wako, utazame kwa namna ya rohoni ili uweze kudaka baraka zako.
You should hear the word that I've given in your spirit. You look it in the Spirit so that you grab your blessings.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi.
In my heart, I've hid your word so that I don't sin against you.
Jaza neno la Bwana kwa wingi ndani ya moyo wako.
Feel the word of God plentifully within your heart.
Kadiri roho yako inavyokuwa ndivyo unavyokuwa jitu rohoni,
The more your spirit is growing, is the more you're being a giant in the spirit.
ndivyo unavyokuwa nafasi ya kumpiga adui aliyoko mbele yako.
Is the more you become a chance to attack the enemy that is before you.
Ukiweza kuongeza makofi nitafurahi zaidi. Namba 2,
Number two,
jinsi ya pili ya kuwa giant,
the second way of being a giant,
omba katika roho.
pray in the spirit.
Usichanganye, sijasema funga.
I didn't say fast.
Sijasema funga, omba katika roho.
Pray in the spirit.
Uwe mtu wa maombi, sio mtu wa makelele.
Be a person of prayer, not a person of noise.
Omba katika roho. Mwambie mwenzako omba katika roho.
Pray in the spirit.
Mtikise kidogo, mwambie omba katika roho.
Pray in the spirit.
Bado mtikise na corona hamna, mwambie omba katika roho. Pale gorofani, hebu mtikise mwenzako, mwambie omba katika roho. Mtikise. Ana ukoma? Mbona umtikise? Omba katika roho.
Pray in the spirit.
Kuna maombi makelele, kuna maombi ya fujo, na kuna maombi ya katika roho.
There's prayers in noise. There's prayers and there's prayers in the spirit.
Sio kila ndio Mungu amesikia, no.
It's not every prayer like that that God hears.
Sio kila ndio Mungu amesikia, no.
It's not that God hears it, no.
Mengine ni makelele.
Others are just noise.
Yesu akasema ole wao Mafarisayo wanaokwenda kwenye nyumba za wajane na kuomba sala ndefu wakizaniwa kwamba watasikiwa.
He says the Pharisees that go to the widows' houses and have long prayers.
Hakika nawaambia thawabu yao wamesha pokea. Unaweza ukafanya sala ndefu, maombi mengi, lakini kumbe ni makelele machoni pa Bwana,
You may make a long prayer, but it is noise before the Lord.
makelele mbele za Mungu.
It is noise before the Lord.
Omba katika roho.
Pray in the Spirit.
Maombi ya katika roho yanaleta ufumbuzi.
The prayers in the Spirit, it brings solution.
Maombi ya katika roho yanaleta majibu.
The prayers in the Spirit, it brings answers.
Maombi ya katika roho yanaleta mpenyo usiokuwa wa kawaida.
The prayers in the Spirit, it brings breakthrough that is abnormal.
Yuda 1:20.
Jude 1 and verse 20.
Yuda 1:20.
Jude 1 and verse 20.
Mtume wa Bwana Yuda hapo anasema hivi. Yuda 1:20.
Jude 1 and verse 20.
Anasema hivi: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Sema na kuomba katika Roho Mtakatifu.
And praying in the Holy Spirit.
Sijasikia bado. Sema tena. Piga kelele kwa nguvu. Na kuomba katika Roho Mtakatifu.
And praying in the Holy Spirit.
Lazima ujifunze kuzama katika Roho.
It's a must. You must learn to get deep in the Spirit.
Anayezama katika Roho, akaomba katika Roho, huwa atafakari changamoto zake.
The one who is deep in the Spirit and prays in the Spirit, he doesn't think of his challenges.
Huwa hawatafakari adui zake.
Doesn't think of his enemies.
Huwa hawaogopi adui zake.
Doesn't fear his enemies.
Haijalishi wako wengi kiasi gani.
It doesn't matter how many they are.
Haijalishi idadi yao na silaha zao.
It doesn't matter their number and their weapon.
Lakini anayezama rohoni huwa anatafakari ukuu wa Mungu.
But the one who is deep in the Spirit, he thinks of the greatness of God.
Anatafakari uwezo wa Mungu.
He thinks of the ability of God.
Anatafakari mamlaka ya Mungu.